Kaunti ya Mombasa. Ni afueni kwa Wakenya baada ya serikali kupunguza bei ya bidhaa za petroli hususan kwa shilingi 5 kwa petroli na dizeli na shilingi 7 kwa mafuta taa. Kulingana na Mathias Kazungu, dereva wa matatu Mombasa, hatua hiyo ya serikali kupunguza bei ya mafuta angalau itawapa faida japo kidogo.
Anaitwa Mathias Kazungu Baya. Hii ni gari nafanya Mariakani Mombasa, unaona. Na mimi hii ndio tripu yangu ya kwanza tangu asubuhi hivi naenda huko Mariakani, na mimi nabeba shilingi 100, unaona, fare ni 100, ambao hivi naenda nikirudi naja kulala. Sasa mwenyewe labda atapata kama shilingi 3,000, mi mwenyewe nipate kama shilingi 400, 300, 500, unaona. Kwa hivyo hiyo mafuta iko juu sana. Sisi sahii yani tunashindwa hata tufanye kazi gani. Hii kazi imekuwa sasa hata hatuelewi tufanye kazi gani sasa.
Choga ni mfanyabiashara Mombasa na anahisi kuwa serikali bado haijawajibika japo imepunguza bei ya mafuta, kwani gharama ya maisha iko juu zaidi.
Sasa mafuta yamepungua, lakini bado mwananchi anaumia wa kawaida, mwananchi wa kawaida anaumia. Kwa hivyo rais aangalie hili swala, wafanyabiashara hawapati chochote kabisa, wanaumia, kila kitu kiko juu. Tutafanya nini serikali hii? Kwa hivyo rais aangalie wananchi wa chini, asiangalie ngazi za juu, aangalie wananchi wa chini wanateseka. Ukame umezidi Kenya.
Mafuta ingepunguzwa iletwe hata 70 at least, ingekuwa maisha iko sawa, turudi ile maisha ya kawaida ya zamani. School fees inatupeleka mbio, chakula inatupeleka mbio, magari inatupeleka mbio, kila kitu. Yani hata ukikaa unaweza shikwa na ugonjwa, hujui inatoka wapi sababu ya stress. Kila kitu imepanda.
Lakini tunapendekeza ya kwamba serikali ipunguze mafuta kabisa, hata wapunguze na shilingi 50, ndio maisha ya Wakenya iwe sawasawa, maana mafuta inasimamia kila kitu.
Sasa hii kushuka kidogo kwa mafuta kidogo imetusaidia kwa sababu pesa haipatikani kwa wakati huu, wakati ni mgumu sana.
Bei ya bidhaa za mafuta imekuwa ikizua hisia kadha kati ya Wakenya na haswa wabunge kutokana na hatua ya mamlaka ya kawi kupandisha bei. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo suluhu itapatikana ya kumfaa mwananchi wa kawaida. Bei ya mafuta nchini kwa takriban miezi 2 imekuwa kero kwa wananchi, lakini serikali imepunguza bei hiyo ya mafuta kwa shilingi 5. Lakini pia vilevile hatua hii ya serikali imezua hisia mseto kwa baadhi ya wananchi, huku wananchi wengine wakihisi serikali inapaswa ipunguze mafuta zaidi. Anthony Muthiani, kaunti ya Mombasa.